Sisi chini hapa, huku weka chini unapata noise, hapa juu upate noise.
Wana taaluma za watu. Wameona taaluma za watu.
Taalamu. Juu ya dari. Nifikishe juu. Sasa usiweke hapo mbele yako, hata kwa haonekani, weka pembeni. Sasa pale anaongea unamwekea juu. Mwekee kwa pembeni kule. Ni maneno. Hapo. Nisogeze tena hapo. Tuandishi unapiga picha
Hiyo na imbeni
Tayari jamani.
Peleka katika matuta mihogo.
Tunajua mzee wa Shasha. Yaani akiongea kitu dakika hiyo hiyo, akisema hivi dakika hiyo hiyo. Ya mambo
Kwa
kwa ajili ya madawa.
Haipati noise huku. Hii ndio noise. Aseme kusona na
Aimeregea hiyo, imekaa mbele sana.
haipati noise.
Jamani, habari za asubuhi. Ndugu zangu waandishi, habari za asubuhi. Sawa, kwa niaba ya Baraza la Mitihani naomba niwakaribishe katika ukumbi huu.
Niweke hapo hapo.
Labda kabla ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu vile kwa kutuweka salama na kutukutanisha hapa pamoja. Lengo na dhumuni la mkutano huu ni kwa sababu Baraza la Mitihani lina ujumbe ambao linataka kuufikisha kwenu kusudi muweze kuwafikishia Watanzania kupitia vyombo vyenu mbalimbali vya habari, na nitaomba nimkaribishe hapa mbele yenu Kaimu Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani ya Tanzania ndugu Athmani Salumu Amas kwa ajili ya kufikisha ujumbe alionao. Ndugu Kaimu Katibu Mtendaji, karibu sana.
Asante. Ndugu wanahabari, assalamu alaikum. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi niungane na msemaji aliyemaliza kuzungumza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa tukiwa salama, ili tuweze kupeana taarifa ambayo tumeona nyinyi wanahabari ni muhimu mkaipata ili mkawahabarishe umma wa Watanzania. Nipende kutumia fursa hii sasa kuwajulisha wanahabari kwamba katika mkutano wake wa 147 uliofanyika tarehe 5 Julai 2022 katika ukumbi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Wema, Zanzibar, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mitihani ya ualimu pamoja na kidato cha sita iliyofanyika Mei 2022. Mkutano huo ulifanyika leo kwenye ukumbi huu asubuhi. Sasa naomba nianze na mitihani ya ualimu. Mitihani ya ualimu iliyofanyika Mei 2022 inahusisha mtihani wa ualimu daraja A, yani grade A Teacher Certificate Examination, mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum ambayo ni grade A Teachers Special Course Certificate Examination, na mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari, Diploma in Secondary Education Examination. Kwa hiyo mitihani ya walimu ya aina tatu ilifanyika Mei 2022. Kuhusu usajili wa watahiniwa wa mitihani hiyo, nikianzia na mtihani wa ualimu daraja A, watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa ualimu daraja A walikuwa 4937, wanawake walikuwa ni 2681 sawa na asilimia 54.3, na wanaume walikuwa 2256 sawa na asilimia 45.7 ya watahiniwa wote waliosajiliwa. Sasa kati ya watahiniwa hawa waliosajiliwa, watahiniwa 4877 walifanya mtihani, wakiwemo wanawake 2648 sawa na asilimia 98.77 na wanaume 2229 sawa na asilimia 98.8 ya wanaume waliosajiliwa walifanya mtihani.
Watahiniwa 60 sawa na asilimia 1.22 hawakufanya mtihani, na kati yao wanawake walikuwa ni 33 sawa na asilimia 1.23 na wanaume walikuwa ni 27 sawa na asilimia 1.2. Sasa hao ni GATSE au mtihani wa walimu daraja A. Kwa upande wa mtihani wa walimu daraja A kozi maalum, watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani huu wa walimu daraja A kozi maalum walikuwa ni 173. Wanawake walikuwa ni 91 sawa na asilimia 52.60 na wanaume walikuwa ni 82 sawa na asilimia 47.4 ya watahiniwa wote waliosajiliwa. Kati ya watahiniwa hao wote 173 waliosajiliwa, yani wanawake 91 sawa na asilimia 100 na wanaume 82 sawa na asilimia 100 walifanya mtihani. Kwa hiyo kwa upande wa grade A kozi maalum hakuna mtahiniwa ambaye hakufanya mtihani kati ya wale waliosajiliwa. Kwa upande wa mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari, yani DSEE tunaita, watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari walikuwa ni 4463, wanawake walikuwa ni 1570 sawa na asilimia 35.18 na wanaume walikuwa ni 2893 sawa na asilimia 64.82 ya watahiniwa wote waliosajiliwa. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa, watahiniwa 4424 walifanya mtihani, ambapo watahiniwa 1563 sawa na asilimia 99.55 ni wanawake na watahiniwa 2861 sawa na asilimia 98.89 ya wanaume walikuwa ni walifanya mtihani. Sasa watahiniwa 39 ambaye ni sawa na asilimia 0.87 hawakufanya mtihani, na kati yao ya hao 39 wanawake ni 7 sawa na asilimia 0.45 na wanaume ni 32 sawa na asilimia 1.11. Ndugu wanahabari, muhtasari wa watahiniwa waliosajiliwa, waliofanya mtihani na wasiofanya mtihani katika mitihani ya ualimu Mei 2022 imeonyeshwa pia katika jedwali mtakalo liona kwenye taarifa ambayo mtapewa. Sasa kuhusu matokeo ya mtihani, nikianzia na mtihani wa ualimu daraja A, jumla ya watahiniwa 4843 sawa na asilimia 99.86 ya waliofanya mtihani wa ualimu daraja A mwaka 2022 wamefaulu. Kati yao watahiniwa hao wanawake ni 2631 sawa na asilimia 99.81 ya wanawake waliofanya mtihani na wanaume ni 2212 sawa na asilimia 99.91 ya wanaume waliofanya mtihani wa ualimu daraja A. Mchanganuo wa ufaulu kwa kila daraja mtauona pia kwenye jedwali ambalo lipo kwenye taarifa mtakayopewa. Kuhusu mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum, jumla ya watahiniwa 172 sawa na asilimia 99.42 ya watahiniwa walifanya mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum mwaka 2022 wamefaulu. Kati ya watahiniwa hao waliofaulu wanawake ni 91 sawa na asilimia 100 ya wanawake waliosajiliwa na waliofanya mtihani, na wanaume ni 81 sawa na asilimia 98.78 ya wanaume waliosajiliwa na kufanya mtihani. Mchanganuo wake wa ufaulu kwa kila daraja pia mtauona katika jedwali ambalo lipo kwenye taarifa mtakayopewa. Kuhusu mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari, yani Diploma in Secondary Education Examination, jumla ya watahiniwa 3936 sawa na asilimia 90.15 ya waliofanya mtihani wa stashahada ya ualimu mwaka 2022 wamefaulu. Kati ya watahiniwa hao wanawake ni 1447 sawa na asilimia 92.88 ya wanawake waliofanya mtihani, na wanaume ni 2489 sawa na asilimia 88.64 ya wanaume waliofanya mtihani. Mchanganuo wake pia wa ufaulu kwa kila daraja mtauona katika jedwali ambalo liko kwenye taarifa mtakayopewa. Ndugu wanahabari, muhtasari wa matokeo ya mitihani yote ya ualimu pia umeonyeshwa kwenye jedwali ambalo lipo kwenye taarifa hiyo mtakayopewa. Sasa nichukue fursa hii kwa niaba ya Baraza la Mitihani la Tanzania kutoa pongezi Kwa kamati za uendeshaji mitihani za mikoa na halmashauri au manispaa na majiji, wakuu wote wa vyuo vya ualimu na wasimamizi wa mitihani ya walimu iliyofanyika Mei 2022 kwa kuzingatia na kusimamia taratibu za uendeshaji mitihani vizuri na hivyo kuzuia udanganyifu kufanyika. Ndugu wanahabari, katika mitihani hii ya ualimu hakuna mtahiniwa hata mmoja ambaye amepatikana na dosari ya kufanya udanganyifu. Kwa hiyo hii ni pongezi nyingi kwa baraza kwa wote waliohusika katika usimamizi na uendeshaji wa mitihani hii ya ualimu Mei 2022. Baraza pia linawapongeza wahitimu wenyewe wa kozi za ualimu kwa kutojihusisha na udanganyifu wakati wa kufanya mitihani yao. Ndugu wanahabari, upatikanaji wa matokeo ya mitihani ya walimu iliyofanyika Mei 2022, matokeo haya yanapatikana katika tovuti ambazo mtaziona kwenye document au kwenye taarifa ambayo mtapewa. Kwa taarifa hii ya walimu naishia hapo. Sasa kama nilivyotangulia kusema, baraza pia katika mkutano wake uliofanyika wa 147 uliofanyika tarehe 5 Julai 2022 katika ukumbi huu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Wema, baraza pia liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mitihani ya kidato cha sita iliyofanyika kuanzia tarehe 9 mpaka 27 Mei 2022. Sasa nianze pia kwa mahudhurio. Kwa mtihani wa kidato cha sita kwa watahiniwa wote, nikimaanisha watahiniwa wa shule na wale wa faragha au watahiniwa wa kujitegemea. Jumla ya watahiniwa 95,826 walisajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita Mei 2022, wakiwemo wasichana 41,517 sawa na asilimia 43.33 na wavulana 54,309 sawa na asilimia 56.67. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 85,414 na watahiniwa kujitegemea walikuwa ni 10,412. Kati ya watahiniwa 95,826 waliosajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita Mei 2022, watahiniwa 94,456 sawa na asilimia 98.57 walifanya mtihani na watahiniwa 1,370 sawa na asilimia 1.43 hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za ugonjwa na utoro. Kwa upande wa watahiniwa wa shule pekee, kwa watahiniwa wa shule kati ya watahiniwa 85,414 waliosajiliwa, watahiniwa 84,870 sawa na asilimia 99.36 walifanya mtihani, ambapo wasichana walikuwa 37,468 sawa na asilimia 99.54 ya wasichana waliosajiliwa, na wavulana walikuwa 47,402 sawa na asilimia 99.23 ya wavulana waliosajiliwa. Watahiniwa 554 au sawa na asilimia 0.64 hawakufanya mtihani kwa sababu mbalimbali kama nilivyozitaja hapo juu. Kwa upande wa watahiniwa kujitegemea au watahiniwa wa faragha kama ambavyo inatumika kwa kwenye Kiswahili pia, kati ya watahiniwa 10,412 waliosajiliwa, watahiniwa 9,586 sawa na asilimia 92.07 walifanya mtihani na watahiniwa 826 sawa na asilimia 7.93 hawakufanya mtihani. Kuhusu matokeo ya mtihani wa kidato cha sita kwa watahiniwa wote, jumla ya watahiniwa 93,136 sawa na asilimia 98.97 ya watahiniwa waliofanya mtihani wa kidato cha sita Mei 2022 wamefaulu. Wasichana waliofaulu ni 40,907 sawa na asilimia 99.51 ya wasichana waliosajiliwa, wakati wavulana waliofaulu ni 52,229 sawa na asilimia 98.55 ya wavulana waliosajiliwa. Mwaka 2021 watahiniwa waliofaulu walikuwa asilimia 87, walikuwa 87,043 sawa na asilimia 99.06. Kwa upande wa watahiniwa wa shule, watahiniwa wa shule waliofaulu ni 84,404 sawa na asilimia 99.87 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani. Wasichana waliofaulu ni 37,384 sawa na asilimia 99.91 na wavulana ni 47,020 sawa na asilimia 99.83. Mwaka 2021 watahiniwa 79,596 sawa na asilimia 99.62 ya watahiniwa wa shule walifaulu mtihani huo. Kwa upande wa watahiniwa wa kujitegemea, idadi ya watahiniwa wa kujitegemea waliofaulu mtihani ni 8732 sawa na asilimia 91.11 ya watahiniwa waliofanya mtihani. Mwaka 2021 watahiniwa kujitegemea 7447 sawa na asilimia 93.45 walifaulu mtihani huo. Kwa upande wa ubora wa ufaulu, na ninapozungumzia ubora wa ufaulu hapa nina maana ya wale waliopata daraja la kwanza hadi daraja la tatu. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliopata watahiniwa wa shule unaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 83877 sawa na asilimia 99.24 wamefaulu katika daraja la kwanza hadi la tatu, wakiwemo wasichana 37170 sawa na asilimia 99.34 ya wasichana waliofaulu na wavulana 46707 sawa na asilimia 99.16 ya wavulana waliofaulu. Jedwali linaloonyesha ufaulu kwa kila daraja kwa watahiniwa wa shule na kwa jinsi mtaliona pia kwenye taarifa ambayo mtapatiwa. Kuhusu ufaulu wa masomo kwa watahiniwa wa shule, takwimu za ufaulu za watahiniwa wa shule wa mtihani wa kidato cha sita waliofanya mtihani wao Mei 2022 zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo ya history, English language, French language, Arabic language, physics, chemistry, biology, agriculture, advanced mathematics, economics, accountants na food and human nutrition. Masomo haya ufaulu wake umepanda ikilinganishwa na mwaka 2021, matokeo yale ya mwaka uliopita. Lakini ufaulu katika somo la commerce ni asilimia 99.85 sawa na ufaulu wa mwaka 2020 2021. Ufaulu katika somo la Kiswahili pia ni asilimia 100 sawa na ufaulu wa somo hilo mwaka 2021. Aidha, ufaulu katika masomo ya General Studies, Geography, Basic Applied Mathematics na Computer Science umeshuka ikilinganishwa na ufaulu wa mwaka 2021. Mchanganuo wa ufaulu kwa kila somo pia umeonyeshwa katika jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa mtakayopatiwa. Ndugu wanahabari, baraza pia huwa linafanya ulinganifu wa shule kuangalia ubora wa ufaulu kwa shule zote zilizofanya mtihani. Sasa ubora huu huwa unapangwa kwa kutumia kigezo cha wastani wa point, yani grade point average GPA, kwa ufaulu wa shule kimasomo na kimadaraja. Mchanganuo wa shule zilizofanya vizuri zaidi ni kama ifuatavyo. Nitataja shule 10 zilizoonekana kuongoza. Shule ya kwanza ni Kemebos ambayo ilikuwa na watahiniwa 34. Hii ni ya mkoa wa Kagera. Kwa umiliki ni shule ya binafsi, ni private. Shule ya pili ni Kisimiri, iko mkoa wa Arusha, ni shule ya serikali. Shule ya tatu ni Tabora Boys, iko mkoa wa Tabora, ni shule ya serikali pia. Shule ya nne ni Tabora Girls, iko mkoa wa Tabora, ni shule ya serikali pia. Shule ya tano ni Ahmes, iko mkoa wa Pwani, ni shule ya binafsi. Shule ya sita ni Dareda, iko mkoa wa Manyara, ni shule ya serikali. Shule ya saba ni Nyaishozi, iko mkoa wa Kagera, ni shule ya binafsi. Shule ya nane ni Mzumbe, iko mkoa wa Morogoro, ni shule ya serikali. Shule ya tisa ni Mkindi, ipo mkoa wa Tanga, ni shule ya serikali. Na ya 10 ni Ziba, iko mkoa wa Tabora, ni shule ya serikali. Ndugu wanahabari, watahiniwa waliofanya vizuri zaidi kitaifa pia wameainishwa, ambapo wamepatikana kwa kulinganisha jumla ya pointi kwenye masomo ya tahasusi combination pamoja na wastani wa alama za jumla walizopata katika masomo yao. Watahiniwa 10 bora kitaifa kwa masomo ya science ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Catherine Alphonse Mwakasege, huyu ni msichana kutoka shule ya St Mary's Mazinde Juu ambayo iko Tanga, combination yake ni PCB. Wa pili ni Lucy E Magash, huyu ni msichana anatoka shule ya St Mary's Mazinde Juu, iko mkoa wa Tanga, combination yake ni PCB. Wa nne ni Muhewa Charles Kamando, Watatu ni Muhewa Charles Kamando, huyu ni mwanaume anatoka Tabora Boys, iko Tabora na combination yake ni PCB. Wanne ni Minaeli Simon Mgonja, huyu ni binti msichana anatoka shule ya St Mary's Mazinde Juu, iko mkoa wa Tanga, combination PCB. Watano Nora Eliaza Kidijoit, Mazinde Juu, msichana, mkoa wa Tanga, combination PCB. Wa sita ni Jennifer Martin Chua, msichana, St Mary's Mazinde Juu, Tanga, PCB. Wa saba Paulina Aldephonse Mabamba, St Mary's Mazinde Juu, Tanga, PCM combination. Wa nane Rechu Joakim Moshi, St Mary's Mazinde Juu, Tanga, PCM. Wa tisa Kulwa Mbizo Elias, mwanaume kutoka Tabora Boys, combination yake PCB. Na wa 10 ni Oscar Eliakim Marabe kutoka Tabora Boys, kwa Tabora, combination yake ni PCB. Ndugu wanahabari, wasichana 10 bora kitaifa kwa masomo ya sayansi ni kama ifuatavyo. Wa kwanza Catherine Alphonse Mwakasege kutoka St Mary's Mazinde Juu, Tanga, PCB. Lucy E Magashi wa pili, St Mary's Mazinde Juu, Tanga, PCB. Minaeli Simon Mgonja, St Mary's Mazinde Juu, Tanga, PCB. Nora Elia Kidjoit, St Mary's Mazinde Juu, Tanga, PCB. Jennifer Martin Chua, St Mary's Mazinde Juu, PCB. Nimesoma mpaka wa sita. Wa saba Rechu Joakim Moshi, St Mary's Mazinde Juu, Tanga, PCM. Wa nane Dina Steven Nginga, St Mary's Mazinde Juu, Tanga, PCB. Wa tisa Judith Kabelinde Benedicto kutoka Kilakala, Morogoro, PCM. Na wa 10 Julita Florian Silangwa kutoka shule Bright Future Girls iko Dar es Salaam, PCM. Wavulana 10 bora kitaifa kwa masomo ya sayansi ni kama ifuatavyo. Wa kwanza Muhewa Charles Kimando, Tabora Boys, PCB. Wa pili Kulwa Mbizo Elias kutoka Tabora Boys, Tabora, PCB. Wa tatu Oscar Eliakimu Marabe kutoka Tabora Boys, Tabora, PCB. Wa nne Baraka Hezron Nyota kutoka Tabora Boys, Tabora, PCB. Wa tano Doni Mwakatoga kutoka Tabora Boys, Tabora, PCB. Wa sita Pwali Joshua Njogela kutoka Tabora Boys, Tabora, PCB. Wa saba Albert Tasu Mashauri kutoka Mzumbe, Morogoro, PCB. Wa nane Zafrula Abdulrahman Mohamed kutoka Tabora Boys, Tabora, PCB. Wa tisa Philip Antipas Ngelesh kutoka Wari, Kilimanjaro, PCB. Na wa 10 ni Kennedy Cletus Mcharo kutoka Wari Sekondari iko Kilimanjaro, PCM. Watahiniwa 10 bora kitaifa kwa masomo ya lugha na sanaa. Kwa masomo ya lugha, watahiniwa 10 bora kitaifa kwa masomo ya lugha na sanaa. Wa kwanza ni Hamza Masudi Ngose, mwanaume kutoka Songea Boys, Ruvuma, HGK. Wa pili Charite Hima Chonza, msichana kutoka Zakia Meghji Geita, EGM. Wa tatu Zilabela Kahilima Kombwe, msichana kutoka Kisimiri, Arusha, HKL. Wa nne ni Mebo Leo Mgaya kutoka Ahmes iko Pwani, EGM. Wa tano ni Gerard Ngwaselia kutoka Tukuyu, iko Mbeya, EGM. Huyo ni watano. Wa sita ni Albert Venance Boniface kutoka Kisimiri, Arusha, ni HKL. Wa saba ni Abdalla Salum Mtawanyika kutoka Kemembos, Kagera, HGL. Wa nane ni Winifrida J Sugayo kutoka Ahmes iko Pwani, HKL. Wa tisa Hassan Rua Burhan kutoka Musoma Sekondari, Mara, HGL.
Na wa 10 ni Eric Godwin Mlai kutoka Dareda Manyara, huyu ni HGL. Wasichana 10 bora kitaifa kwa masomo ya lugha na sanaa. Wa kwanza ni Charity Hima Chonza kutoka shule ya Zakia Mech Geita EGM. Wa pili Zilabela Kahilima Kombwe kutoka shule ya Kisimiri Arusha HKL. Watatu ni Mebo Leo Mgaya Ahmes kutoka Pwani EGM. Wa nne ni Winifrida J Sugoyo kutoka Ahmes Pwani HKL. Watano ni Grace Amos Filemoni kutoka Dareda iko Manyara ni HKL. Wa sita ni Nahia Said Ahmed kutoka Zanzibar Commercial iko mjini Magharibi ni EGM. Wa saba ni Lisa Francis Asei kutoka St Mary Mazidejuu iko Tanga EGM. Wa nane ni Shakila Omari Mkandama kutoka Ahmes iko Pwani EGM. Wa tisa ni Mary K Hiza kutoka Ahmes Pwani, combination ni HKL. Wa tisa. Wa 10 ni Clementina Faustin Gray kutoka Dareda iko Manyara ni HKL. Ndugu wanahabari, wavulana 10 bora kitaifa kwa masomo ya lugha na sanaa. Wa kwanza ni Hamza Masudi Ngose kutoka shule ya Songea Boys iko Ruvuma HKL, HGK. Sorry, HGK. Wa pili ni Giled Pingwaselia kutoka Tukuyu Sekondari iko Mbeya EGM. Watatu ni Albert Venance Boniface kutoka Kisimiri kwa Arusha HKL. Wa nne ni Abdalla Salum Mtawanyika iko kutoka Kemembos iko Kagera HGL. Huyo ni wanne. Watano ni Hassan Kurwa Burhan kutoka Musoma Sekondari iko Mara HGL. Wa sita ni Eric Godwin Mlai kutoka Dareda ipo Manyara HGL. Wa saba ni Vincent Respigi Temba kutoka Kisimiri iko Arusha HKL. Wa nane ni Innocent Philemon Elikunda kutoka Dareda iko Manyara HKL. Wa tisa ni Elibariki Emmanuel Ami kutoka Dareda iko Manyara HKL, na wa 10 ni Abrahaman K Musi kutoka Dareda Sekondari iko Manyara HKL. Wanahabari, watahiniwa 10 bora kitaifa kwa masomo ya biashara ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Esther Paul Chama, huyu ni msichana kutoka Kemembos Kagera, combination ni Eka. Wa pili ni Dorcas Mgendi Chacha, huyu ni msichana kutoka Arusha Sekondari iko Arusha Eka combination. Watatu ni Sultani Nasoro Muhammad, ni mvulana kutoka Istiqama Tanga Islamic iko Tanga, huyu ni Eka. Wa nne ni Nasra Ali Omari, ni msichana kutoka Zanzibar Commercial iko mjini Magharibi, huyu ni Eka. Watano ni Gladness Romani Swai, huyu ni msichana kutoka Kanosa iko Dar es Salaam, combination Eka. Wa sita ni Gladys Octavian Amlima, ni msichana kutoka St. Christina Girls iko Tanga, huyu ni Eka. Wa saba ni Asia Rashidi Ali, msichana kutoka Shoban Robert iko Dar es Salaam, combination Eka. Wa nane ni Tekla Samuel Mshote, huyu ni msichana anatoka Tusiime iko Dar es Salaam Eka. Wa tisa ni Asha H Kilonda, ni msichana anatoka Tambaza Dar es Salaam, combination Eka. Na wa 10 ni Edina Emmanuel Urio, huyu ni msichana anatoka Weruweru iko Kilimanjaro, combination ni Eka. Wasichana 10 bora kitaifa kwa masomo ya biashara nimeshawasoma. Wanahabari, wavulana 10 bora kitaifa kwa masomo ya biashara. Wa kwanza ni Sultani Nasor Mohamed kutoka Istiqama Tanga Islamic Tanga, combination ni Eka. Wa pili ni Yusuf Omari Hamisi kutoka Tambaza iko Dar es Salaam Eka. Wa tatu ni Dennis Emmanuel Matemu kutoka Sengerema Sekondari iko Mwanza eka. Wa nne ni Mansuri Mbaraka Mtandamo, huyu kutoka Umbwe Sekondari iko Kilimanjaro eka. Watano ni Richard Matias Richard kutoka Kemembos iko Kagera, combination ni eka. Wa sita ni William Richard Maika kutoka Rosmini iko Tanga eka. Wa saba ni Idrisa Ali Shaban kutoka Zanzibar Commercial Mjini Magharibi eka. Wa nane ni Ali M Kondo kutoka Baobabu iko Pwani eka. Wa tisa Bizabito Biyaka Bizabito kutoka Kibaha iko Pwani eka. Na wa kumi ni Waziri J Ngaluya kutoka Kibaha Pwani, combination ni eka. Ndugu wanahabari, tathmini ya awali ya matokeo haya inaonyesha kuwa ufaulu wa jumla wa watahiniwa wa shule katika mtihani wa kidato cha sita uliofanyika Mei 2022 unaonyesha kupanda kidogo kwa asilimia 0.25, ambapo mwaka 2021 ufaulu ulikuwa asilimia 99.62 na mwaka 2022 ufaulu ni asilimia 99.87. Ubora wa ufaulu kwa watahiniwa waliofaulu vizuri katika daraja la kwanza, la pili na la tatu pia umeongezeka kwa asilimia 1.31 ikilinganishwa na mwaka 2021. Aidha, ufaulu wa ujumla na ubora wa ufaulu wa wasichana kwa mwaka 2022 umezidi kidogo ule wa wavulana kwa asilimia 0.08 na 0.018 mtawalia. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani litafanya uchambuzi wa kina wa matokeo haya kwa kila somo na kutoa machapisho ya uchambuzi huo yatakayowasilishwa kwa wadau wa elimu, zikiwemo shule zetu zote za sekondari za juu, yani A level nchini, kwa lengo la kuwaelimisha walimu au kuwawezesha walimu kutumia taarifa hizo za uchambuzi katika kuboresha ufundishaji na ujifunzaji shuleni. Kwa wanahabari, Baraza la Mitihani pia katika kikao chake, katika mkutano wake leo, limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 21 wa shule ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani kwa baadhi ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani wa kidato cha sita Mei 2023 wakiwa kama watahiniwa wa shule. Aidha, Baraza la Mitihani pia katika mkutano wake limefuta matokeo yote ya watahiniwa 15 waliobainika kufanya udanganyifu katika mtihani. Kati ya watahiniwa hao 13 ni watahiniwa wa shule na wawili ni watahiniwa wa kujitegemea. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania limetoa pongezi, na mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya baraza kutoa pongezi kwa kamati za uendeshaji mitihani za mikoa na halmashauri, manispaa, majiji nchini pamoja na wakuu wa shule na wasimamizi wa mitihani iliyofanyika Mei 2022 kwa kuzingatia na kusimamia kikamilifu taratibu za uendeshaji mitihani na hivyo kuzuia kwa kiasi kikubwa sana udanganyifu katika mtihani kufanyika. Ndugu wanahabari, matokeo ya mitihani ya kidato cha sita iliyofanyika Mei 2022 pia yanapatikana katika tovuti ambazo mtaziona kwenye taarifa mtakayopatiwa. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana nyinyi wanahabari kwa kushiriki kila wakati tunapowahitaji kwa ajili ya kuwapa taarifa hizi, lengo likiwa ni kwenda kuwafikishia umma wa Tanzania taarifa hizi kwa usahihi. Na niwaombe taarifa hii mtapewa kwa maandishi, kwa hiyo msije mkaandika tofauti na taarifa niliyoitoa hapa. Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunashukuru kaimu katibu mtendaji ndugu Athumani Salum Masi kwa ujumbe ambao umewasilisha ili kusudi wenzetu wanahabari waweze kuwafikishia umma wa Tanzania. Nafikiri ndugu zangu wanahabari, pamoja na kueleweka kabisa, yawezekana kwa kuna mtu ana swali au labda anahitaji ufafanuzi wa jambo lolote ambalo tutajikita katika taarifa iliyotolewa. Kwa hiyo tunawakaribisha kama kuna yeyote ambaye ana swali au angehitaji kupata ufafanuzi wa aina yoyote, karibu. Naomba utakaposimama jitambulishe na kutaja chombo unachokitolea taarifa.
Swala la kushuka kwa performance computer science, wakati kipindi hichi tunapigania sana kuelekea katika masuala ya digital. What are the reasons pengine behind? Na nataka kujua pia katika taarifa ambayo tutapewa imo swala la zile skuli 10 za mwisho. Asante.
Sawa, karibuni. Mwingine mwenye anahitaji ufafanuzi? Nafikiri tulieleweka vizuri. Labda nitoe nafasi hii kwa kaimu katibu mtendaji ili aweze kurespondi kwa hiki ambacho kimeulizwa. Karibu.
Asante, nikushukuru Bwana Isa Yusuf kwa swali lako. Unataka kujua kwa nini somo la computer science hawakufanya vizuri. Ninachoweza kusema kwa takwimu tulizo nazo, kwanza idadi ya watahiniwa waliofanya utaiona kwenye taarifa, sio kubwa, lakini pia sisi kama baraza huwa tunafanya tathmini. Kimsingi mtihani ni tathmini. Ni sawa na umeenda hospitali ukaingia maabara unapimwa damu kucheki kama una malaria au vinginevyo. Sasa tumebainisha hivyo ufaulu ndio tuliouona kwenye usaishaji, kwenye skripti zao hawakufanya vizuri. Sasa kuanzia hapo sasa wadau wa elimu including wewe mwenyewe, ni nafasi sasa ya kwenda kufanya utafiti, nini sasa kinachosababisha somo hili wanafunzi kufanya vibaya. Inawezekana pia kwa nini sasa sio wengi wanaosoma, nini kinakosekana kule kwenye field, kwenye shule zetu mpaka sasa ufaulu wa somo hili ushuke kuliko masomo mengine. Unaona masomo mengine mpaka wamefaulu 100% kama agriculture. Kwa hiyo huo sasa ni utafiti ambao tunawachia wadau wakaangalie nini kinatokea kwenye field. Lakini umezungumzia pia, kama kwenye taarifa yangu nitakuwa nimeonyesha shule 10 za mwisho. Niseme taarifa hiyo ya shule 10 za mwisho sikuionyesha. Nimezibainisha tu zile zilizofanya vizuri zaidi katika zilizofanya vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu wa mwisho. Na kama ulivyoona ufaulu hapa ni 99.87%. Sasa ukimweka mnasema wa mwisho Bwana Isa kwamba amefanya vibaya. Sasa wote wamequalify kwenda Olimpiki kwa kukimbia mita 100 kwa sekunde 9, wengine 10. Hao kuna wa mwisho kweli? Kwa hiyo tumebainisha tu hizi ambazo zimefanya vizuri sana, lakini niseme tu kwa kidato cha sita shule zote zimefanya vizuri. Shule zote zimefanya vizuri, lakini katika vizuri wapo ambao ukiwa rank lazima atapatikana tu ambao anazidi kidogo wenzake, yani amekaa juu, lakini kimsingi ni wako kwenye grade moja tu. Ni sawa na watu umesema wamepata A wote, lakini mwingine ana A ya 87, mwingine ana A ya 89. Asante, nafikiri umenielewa vizuri. Nawashukuru sana. Asanteni sana na kila la kheri inshallah wakati mwingine tukijaliwa. Assalamu alaikum. Tukale lunch.